Inauma sana ukiona mwanaume anapiga magoti akilia akiomba msamaha akisema kwamba najutia, lakini naomba uweze kunisamea. Mtazamaji, huyu ni Mathew ambaye anakapitia sana. Mathew mapenzi yamemuonyesha kivumbi hatari. So mtazamaji, ilikuwa hivi. Kwa wewe ambao hujatazama kipindi cha Ayana na wewe ambao unaenda kutazama kipindi cha Ayana na kwa wewe ambao ushatazama kipindi cha Ayana ambao umekuja hapa kwa udaku, unazoea udaku wewe, unapenda udaku sana. Tumeona Mathew akipiga magoti akimuomba mzee Tyrone msamaha, akimwambia najua nilikosea, I'm so sorry. So ilivyo ndio ilikuwa mtazamaji, kwa wewe ambao hujatazama, umeona kwamba Mathew amekuwa na vurugu, alienda akampiga yule na kumvamia yule Lucky na kumtandika proper, because jealousy. Aliona kwamba huyu Lucky there is a way anaongeongea na my girlfriend Tina, anaweza nigongea. So I think akafikiria the only way ni kuchukua sheria kwenye mikono yake, akamtime Lucky na akamtandika Lucky hadi Lucky alikuwa ameweza kulazwa hospitalini. Now ukweli ulijulikana because Tina alijua kwamba huyu ni Mathew na akaripoti babake, na uchunguzi ulipofanywa hapo wakapata ni ukweli, Mathew was behind the bus. Now Tyrone ni mjanja lakini hajanibamba vile amefanyiwa kijana bana. Yaani unaitwa, unaambiwa mambo mazuri, unaambiwa vile hili na hili litafanywa. Wewe unataka mjukuu nataka unipatie mjukuu, naona maisha yanazidi kwenda mbio. Mimi kama Tyrone very soon maybe inaweza chomoka, so nitafutie mjukuu mapema. Nataka pia uende pale nyumbani, panga mikakati, at least kuja na kama ng'ombe ama mbuzi hivi. Alafu kumbe mtazamaji, hiyo ni njia ya kuambiwa bye. Ai, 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 Mathew amekapitia. All of a sudden tumeona kwamba yule Tyrone anapatia Mathew simu, anamuonyesha, angalia kitu tulifanya, kataa, this is the evidence, you did this and I don't want you to interact, you to be the boyfriend of my daughter. Anamkataza, anamwambia no. Painfully, regretfully, Mathew anapiga magoti akilia akimsihi mzee Tyrone angalau aweze kumwonea huruma, lakini it is too late for him. Tyrone amesema no, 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 I cannot tolerate that because you messed. Nimekupea chance uweze kumpenda msichana wangu, lakini umeitumia kuvuruga, and you know wewe kumgonga na kumvamia Lucky is so dangerous, ingekuweka pabaya. So nakupea two choices, kubali kwenda jela ama uachane na msichana wangu. Imagine umepoteza hizo choices mbili, kuna mwenye na kubenefit hapo obvious. So that is how our boy, our poor boy ambaye amekuwa akipigania mapenzi kwa muda mrefu, mambo yake yameishia pale pale, na bado anazidi kukujia yule Tina na kuomba, lakini it is too late for him because Tyrone hamtaki, na pia tumeona pia Tina ameweka big X. This is very sad for Mathew, lakini we ile kitu Tyrone amefanya enyewe usiamini Tyrone. Tyrone ni msee mbaya pia, amemtesa kijana, kijana apiga magoti. Mtazamaji, zidi kufuatilia kipindi cha Ayana. Fahamu kwamba niko hapa kwa minajili yako. Niite Collins, kijana mdaku siku zote, na hii ni Trenda Kenya, siku zote inakuletea haya mambo, inakupia udaku. Na kwa wewe ambaye ume watch video hii hadi mwisho, enda comment, sema mimi ni mdaku pale chini, then sema kwamba wewe mwanaume mzima unatuambia mambo na kipindi. I like it. Huwa nasoma comments zenu, huwa na smile tu because you know mimi nilianza hii mambo kitambo, nimetusiwa mara mob. I like it. Nitusi, kumbuka unanisaidia kufanya video yangu iperform. The more you comment, the more it inaambia TikTok ama inaambia YouTube ama Facebook this video is interesting. So the video will always go viral. Thank you so much for those for supporting. Piga like, share, na ujue kwamba kipindi cha Ayana bado kinakuja kuwa moto na kuna mambo mengi ambayo nitakuletea. Najua mimi ni mdaku, huwa naweza naiba some Some secretive parts zile ambazo hata bado hazijaweza kutengenezwa, nakuja na kuambia hapa hivi. Sababu kwa nini nisikuambie na wewe umekuwa na mimi kwenye safari hii? I salute you guys for those who are supporting Trenda Kenya. Trenda Kenya is here for you. Bye bye.